Yes.
Mtazamaji wa video hii, jina langu naitwa Kelvin Shola, natokea taasisi ya kutetea haki za watoto Tanzania ambayo inaitwa Tukumbushane Society. Taasisi hii inapatikana nje kidogo ya huu mji wa Dar es Salaam. Sasa ofisi zetu ziko kule Madale. Leo nimetembelea shule moja ya Nursery and Primary ambayo iko Chanika. Shule hii inaitwa Dr. Elimu. Lakini sijatembelea tu, sijafika tu, nimeona niwape na mafunzo kidogo ya maadili, kwa sababu maadili yakikosekana kwenye shule, shule hiyo inakosa mambo mengi sana. Kwa hiyo nimeona niwape kidogo vile ule amsha amsha ya kimaadili. Wanayo furaha sana walimu wamepata hii semina. Walimu, mlikuwa mnaionaje semina?
Ilikuwa nzuri, tumefurahi, tumejifunza pia.
Mumeenjoy? Mtazamaji, wanaonyesha kama wameenjoy sana kupitia mafunzo haya. Walikuwa wamekusanyika walimu kuanzia elimu ya awali, shule ya msingi pamoja na sekondari. Jina langu naitwa Kelvin Shola kama nilivyojitambulisha. Basi utaenda kusikiliza wewe mwenyewe jinsi walivyoenjoy kwa semina hii na mambo mbalimbali waliojifunza. Basi karibuni jamani, karibu. Karibu sana muweze kuelezea jinsi mlivyojifunza. Ndugu, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwalimu Abdul Karim Madenge. Ni mwalimu katika shule hii ya Dr. Elimu.
Ndiyo. Wewe umeonaje elimu shule hii? Sorry, umeonaje elimu hii ambayo imetolewa?
Kwanza nashukuru, ni elimu nzuri. Nashukuru taasisi hii ya Tukumbushane imetupa elimu nzuri ambayo itakaweza kutusaidia katika kazi yetu hii ya ufundishaji na hata katika mazingira mengine ya nje ya kazi yetu.
Aha. Lakini wewe umeitwa, umesema ni mwalimu na unafundisha katika hii shule ya Dr. Omar.
Dr. Elimu.
Dr. Elimu. Nikikuangalia sana umevaa sendo kubwa. Je, shule hii inaruhusu sendo kubwa namna hii kwenye hii shule? Mtazamaji, hawa ni walimu wamekuja kwenye semina, lakini wengine wamekuja na sendo. Shule inaruhusu au ni kwa ajili ya hii semina?
Shule bado haijafunguliwa rasmi, isipokuwa tuliitwa mara moja kwa ajili ya semina.
Hongera sana mwalimu.
Kwa jina naitwa Mariam Mohamed, ni mwalimu wa Dr. Elimu Nursery and Primary School. Tupo hapa leo, tumehudhuria katika semina ya maadili ambayo tumefurahi sana, tumeelewa vitu vingi. Binafsi nilikuwa sielewi nini maana ya neno maadili, ingawa nilikuwa nalitumia, lakini leo nimeelewa nini maana ya neno maadili na sifa za maadili. Nashukuru sana.
Say hi.
Kwa jina naitwa Hai. Kwa jina naitwa Mwalimu Shairi Kibiki, ni mwalimu katika hii shule ya Dr. Elimu, kituo cha Chanika Islamic ambayo ni sehemu ya kituo ya shule hii. Leo nimefurahi sana kwa ujio wenu. Nimejifunza mambo mengi sana kuhusiana na maadili ambayo yataboresha ufundishaji wangu na mambo mengine katika maisha ya shuleni.
Habari, naitwa Jamila Hussein, ni mwalimu wa shule ya Dr. Elimu pamoja na shule ya Chanika Islamic ambayo iko katika taasisi hii. Leo tumetembelewa na taasisi ya Tukumbushane, inaitwaje?
Tukumbushane Society.
Tukumbushane Society. Tumefurahi sana, mwalimu wetu ametufundisha vitu ambavyo kiukweli tulikuwa hatujawahi kujifunza.
Umefundishwa kama nini? Jamani, ni vizuri ukasema ulichofundishwa, si ndio?
Tumefundishwa, ndio,
Hata kimoja viwili. Sema.
tumefundishwa kuhusiana na maadili, tukafundishwa kuhusiana na saikolojia kidogo, lakini kwenye maadili tumefundishwa mambo ambayo yanaweza kuonyesha tabia za watoto ambao tunapokuwa ambazo zipo, lakini pia tumefundishwa namna ya kuwasaidia watoto hao kulingana na tabia zao hizo.
Kwani kwenye maadili umefundishwa nini?
Tumefurahi sana, asanteni.
Asante madam.
Habari, mimi ni mwalimu kutoka Dr. Elimu Primary Nursery and Primary School. Leo tumepata ugeni kutoka Tukumbushane Society na wamekuja na kutuletea semina Pia semina hii imetuwezesha kujifunza namna mbalimbali, tumejifunza kuhusu maadili. Maadili tumejifunza katika kipengele nilichokipenda mimi au nilichokielewa zaidi ni jinsi ya kuelewa watoto au kujua sababu za watoto kupelekea kukosa malezi bora kwa wazazi wao au kwa jamii yao. Kwa hiyo sababu hizo zinazopelekea watoto kukosa maadili ni kutokana na mazingira ya nyumbani kwao, majirani zao au pia watoto wanaoshinda nao na kucheza nao. Na pia tumeweza kujua namna ya kuwasaidia watoto hao. Asanteni.
Asante madam.
Hi. Kwa majina naitwa Madam Sofia Juma, nipo katika shule ya Dr. Elimu Pre and Primary School. Nafurahi sana na nashukuru pia kwa facilitator wetu Kelvin Shalo Shola, okay.
Shola, Shola.
Kelvin Shola ametupatia mafunzo mbalimbali na nimejifunza kwamba maadili ni nini na mbinu mbalimbali za kufundisha watoto. Nashukuru.
Please try to mention what you have learned, okay? Are we together?
Kwa majina naitwa Madam Zainab Hussein Ngoda, ni mwalimu katika shule ya Dr. Elimu. Leo tulikuwa na semina kutoka Tukumbushane. Nimejifunza unaweza kumwadhibu mtoto au kumwelimisha bila kumchapa, na pia unaweza kusuluhisha migogoro baina yako na jirani zako bila kutokea ugomvi wowote. Asante.
Hongera sana.
Habari, kwa jina na Madam Nadia Saidi kutokea katika shule ya Dr. Elimu Nursery and Primary School. Kwa kweli leo nina furaha na nimefurahi sana kukutana na mkufunzi Kelvin Shalo kwa kutupa mawili matatu.
Shola.
Shola. Tumejifunza maadili, saikolojia ya mtoto na vitu vingi sana. Kipengele kikubwa zaidi ilikuwa maadili na ndicho kilichotufurahisha na tumejifunza mengi. Kwanza nilikuwa sijui maana ya maadili na jinsi ya kutendea kazi, hivyo nimejifunza mengi kwa sababu maadili yana sifa zilizomo ndani yetu kama vile uchamungu, upendo, uvumilivu, furaha pamoja na kushukuru. Asanteni.
Asante.
Habari, kwa majina naitwa Ali Abdalla, ni mwalimu wa Dr. Elimu. Ninashukuru kwa kushiriki semina hii, na kitu ambacho nimejifunza zaidi ni mbinu za kufundishia, ambazo mbinu hizo zitanisaidia mimi kama mwalimu kwa ajili ya kufundishia watoto. Asante.
Habari, naitwa Madam Hanifa Msuya. Leo katika semina ya maadili katika shule yetu nimejifunza muonekano wa mtoto unaweza ukausoma kwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni asili yake, jambo la pili ni malezi, na jambo la tatu ni nafasi katika familia.
Voice.
Shukrani.
Kwa majina naitwa Justine Liaumi, ni mwalimu katika taasisi ya Dr. Elimu, na katika siku ya leo nimefurahi kujifunza vitu vingi. Kwanza nimejifunza